Ya mwenyekiti hayatoshi bado, ongeza tena makofi kwa Bwana zaidi. Haleluya. Naomba nisikie amina ya nguvu. Haleluya. Hii haijatosha, sema tena haleluya. Mbona mkiwa mnashangilia Yanga mnapiga kelele sana? Hebu piga, na jana Yanga ameshinda bwana. Wana Yanga wapo? Wananchi mpo jamani? Basi pige Bwana makofi zaidi kuliko yale ya wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msaidie jirani yako, mwambie karibu tena nyumbani kwa Bwana. Msalimie tena, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Nifurahi kukuona. Seti ilikuwa imekaa vizuri, kwa nini umegusa? Mwambie tena nifurahi kukuona. Mshike mkono, mshike mkono, mwambie nifurahi kukuona, wewe ni wa thamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na baba askofu na tulibarikiwa sana. Upepo wa mwisho umekemewa. Haleluya. Sijasikia amina nguvu. Haleluya. Najua kwa kanisani, uko kwa kanisani, usibanebane, hamna biashara. Hebu jiachilie Bwana. Haleluya, haleluya. Kila tunakuona pia amina ya nguvu. Amen. Uwe hapa na usiwahi kusinzia. Kwa nini? Yaani ujue ni pepo. Ukiwa unasinzia ndio ile pepo shindana nayo. Kwa nini wewe usinzie tu? Kama kwa mtu ambaye angetakiwa asinzie, mimi ningekuwa wa kwanza. Wala unakaa nyumbani kwangu wanafahamu. Mimi ikifika saa 8 naamka. Saa 8 kebwe naamka. Na silali tena mpaka anaposimama hapa. Sasa wewe tu umelala saa 3, umeamka saa 12, unasinzia. Acha mambo yako. Ng'ombe zako, acha mambo yako hayo bwana. Haleluya. Kwa hiyo usio kaambia eti wewe nilikuwa nimechoka sana. Mimi kama ndio hivyo ndio hivyo. Ni kwamba tu adui anajaribu kukusaidia uweze kusinzia na usisikize neno. Na neno likiisha, hauna shida. Mpira kama unacheza saa 8, David ungeangalia mpaka saa 8. Unaweka hata mpaka na super glue. Unaangalia tamthilia sijui za nini zile. Mungu asifiwe. Naendelea na somo ambalo natamani kila mmoja awe na daftari na maana ya kuandika, wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, na pia nataka amina yako kwa sababu huko siku na wewe utakuwa kusimama hapa. Haleluya. Hiyo amina ya nguvu tena nisikia haleluya. Lakini pia mjue utafuatiliwa na watu duniani kote kwa njia ya mtandao. Sasa mkiwa mmezubaazubaa kwa kweli inakuwa ibada imekuwa imepooza. Kwa hiyo ningetamani nipate amina. Wangapi wana madaftari ya kuandika? Nyanyua juu daftari lako. Nyanyua juu. Mama una. Wangapi wana Biblia nione kama ya kwangu? Tuliambiwa juzi tusibebe Biblia ndogo. Nione mwenye Biblia. Nyanyua juu, sio ya simu, Biblia. Haleluya. Mungu abariki. Nimewapenda. Nimewapenda Biblia kama hii. Mungu abariki sana. Jina Bwana abariki sana. Tunaendelea na somo inasema uponyaji wa uchumi, na ninafundisha. Kuna wakati ambapo nahubiri, kuna wakati nafundisha. Ninapofundisha maana yake unapata hata vitu vya kuandika. Na hili somo ni kubwa, linahusu watu wote. Kwa hiyo uponyaji wa uchumi, sio sizungumzii maana ya uchumi, nenda kwenye peji yangu ya Pastor John Nengala utakuta kule tayari tulishajifunza. Lakini nataka niongelee, sababu ni somo linaloendelea. Leo nataka niongelee nini maana ya umaskini. Nini maana ya umaskini? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuongelea uchumi pasipo kuongelea umaskini. Hebu fungua Kumbukumbu 15 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Mtu mmoja alisomea kwa sauti kubwa.
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 nao nasema, lakini hawatakuwapo maskini kwenu.
Mstari wa 4. Hivyo hivyo tunaomba kila mmoja pia kwa sauti, lakini hawatakuwa maskini kwenu. Hebu sema kwa nguvu tena. Neno hawatakuwa nani? Maskini kwenu. Haleluya. Hebu pia tukeleze mimi sitakuwa maskini. Lakini fungua Mathayo 26:11. Na pia mwingine afungua hapo 10 Torati 15:11. Mathayo inasemaje?
Mathayo 26 11.
11.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi,
Kwa maana siku zote nao maskini pamoja nanyi.
lakini mimi
Basi hapo hapo nataka hiyo. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja. Kwa hiyo maskini tuko nao siku zote. Muulize mwenzako, wewe uko kundi la maskini au kundi la watu kusaidia maskini? Muulize, mshike mkono muulize. Wewe uko kundi lipi? 15 Kumbukumbu 11, 15:11.
Kumbukumbu 15:11 mstari unasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Piga kelele, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Hajatosha, sema kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Milele maana yake ni nini? Daima. Kwa hiyo ukijifanya ni mjane, sasa hapa ndipo ambapo sasa unahitaji mwalimu wa kufundisha. Kwa sababu hapa anasema kwenu hawatakuwa maskini, alafu anasema maskini hawatakoma milele. Je, Biblia hapo inajipinga? Wangapi wanaelewa jamani? Ninafundisha, nataka tuende vizuri. Inajipinga? Inajipinga matariki? Inajipinga? Maana kwenu hawatakuwa maskini. Haleluya. Sikiliza. Yaani Mungu anapoongea na wana wa Israeli kama anaongea na wao kama yani wao ndio maana hata kusikia sasa mtakopa, anaongea ukitii, maana yake kumbe wana wa Israeli walikuwa mahali wanafika mahali wao hawatakuwa maskini, watawasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe pia ukiamini. Kwa hiyo hapa nitaka kuangalia ni swala la kuchagua. Kwa hiyo narudia tena kusema kuna watu tutaweza kuangalia sababu za umaskini, tutakuja kuangalia. Haina maana ukichagua kuwa maskini mbinguni utaenda mbinguni. Halo? Na sio dhambi. Mtu mmoja alisema, nikwambia, alizungumza Bill Gates akasema, if you are born poor it's not a mistake, but if you die poor is a mistake. Kama umezaliwa maskini sio kosa. Kosa ni kufa maskini. Halo? Mguse mwenzako sikio. Mwambie kama umezaliwa maskini sio kosa. Mguse masikio bwana. Kama umezaliwa wewe mguse masikio hapa. Kama umezaliwa maskini sio kosa. Sasa wewe kwa sababu jifanye mjanja mguse mama yako sikio. Ukinyima chakula siku. Haleluya. Na wangapi wanaelewa vizuri? Kwa hiyo hata hili somo mfuatilia mama Macha mtanielewa. Kwa hiyo kama umezaliwa kwa sababu wapendwa, jamani niwaambie kitu kimoja. Kwani unachagua kuzaliwa kwa baba yako au kwenye familia ulijikuta? Nani ambaye asingependa leo kuzaliwa kwenye familia ya Bill Gates? Au kwenye familia ya Rais Samia Suluhu? Sikia mtu angetamani, lakini ndio umezaliwa kwenu. Wapi huko na nchini umejikuta umezaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. David, zamani sisi tulifikia mahali unachukua mapapai mabichi unayachemsha unakula. Zamani, haleluya. Tukao hakuna mboga, unachukua ugali unatoelea kwenye chumvi. Wangapi wana connect hapo? Haleluya. Amen. Uliwahi kula ugali mboga uji? Haleluya. Ugali hapo mboga uji. Unajifanya nini kwani ugali unakunywa asubuhi ndio unapiga zako ugali na chai ya rangi. Chai. Hata ugali na uji naenda, uji unaweka sukari naenda. Mimi nilikaja nikagundua ukiwa mambo yakiwa magumu nagundua mambo mengi. Mwewe kula ugali wa mafuta, mamacha. Ugali wa mafuta na kajaribu ugali wa mafuta uhitaji mboga. Halo? Acha wewe. Majani hamna, unakaanga sukari. Chai inatokea. Halo? Mbinu hizo za kivita hizo. Haleluya. Mawacha mbinu za kivita hizo. Sasa hapo tunataka kuangalia haya yote ni matatizo tu. Bwana asifiwe sana. Mnakula nyama mnahesabiana, wale wako wale wa nyama mbili.
Zinahesabu 1, 2, 3. Yuko baba mmoja ambaye ni kiboko kabisa, anazihesabu wakati hajapikwa na wakati zimepikwa zinahesabiwa. Halo? Huo ni nini jamani? Huo ni nini? Huo ni nini? Umaskini. Matakuwa kama mnakula nyama, unakula nyama ya kutosha. Amen. Bwana asifiwe jamani. Haleluya. Sasa kwa hiyo kuzaliwa sasa umejikuta ndio umezaliwa hapo. Una jinsi. Nataka kuona baadaye. Kula mlo mmoja kwa siku ni umaskini. Mamacha, kuna watu wanakula saa 11 jioni. Kajiulizaje? Kwa nini mbona watu wanakula saa 11 hapo wamezunguka pale saa 11 wanakula, kumbe ndo chai, ndo chakula cha mchana, ndo chakula cha jioni. Somo hili mwambie wenzako tulia. Utulie vizuri, yani utulie. Sindano ifanye nini jamani? Iingie vizuri, ujifunze na uchukie umaskini. Sasa watu wengi, tuendelee sasa. Watu wengi hawajui kwamba wao ni maskini au maskini. Yaani hata hapo ulipo sasa hivi unaweza ukaangalia mwenzako pia ndo maskini, si ndio? Yaani ukajiona sio maskini. Sikiliza na utajua. Tuanze na tafsiri ya kwanza. Umaskini kwa tafsiri ya kwanza ni kukosa uhuru wa kifedha na uchumi. Tafsiri ya kwanza kama unaandika, ni kukosa uhuru wa kifedha na uchumi unaosababisha mtu binafsi, shirika, taasisi au hata nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au hata nchi kushindwa kufanya maamuzi ya mapato. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kushindwa kuishi maisha bora. Kwa hiyo ukishaona kwamba ukosa uhuru, nisikie vizuri, nisikie vizuri. Kwa hiyo unakosa uhuru wa kifedha wa kufanya mambo, tayari wewe ni maskini. Na kipato ambacho unachokiingiza, nisikie vizuri, ndicho kitachoamua matumizi yako. Tuko pamoja? Kwa hiyo kipato chako, kwa hiyo utakula kwa urefu wa kamba yako. Unanisikia nipokea na hii, najua nataka na hii, na usilale, kwa sababu ukilala mtikise, mtikise, amen. Nataka uelewe hii kitu, alafu utaenda kuangalia nini maana chanzo cha umaskini, utaenda kuangalia na ufanyeje. Kae kipato chako kitaamua ukae nyumba gani. Amen. Nyumba unaokaa ni kwa sababu ya kipato ulicho nacho. Naomba nisikie vizuri. Watu wengi nimekutana nao wanapotafuta chumba, wanampigia dalali simu, "Halo Abdalla, uko wapi? Nitafutie chumba. Sifa iweje? Kisiwe na umeme, kisiwe na sakafu, paa iwe imetoboka, ili maji usiku yawe yanakuja na maji." Kwa anatafuta. Nikwambia siku moja nilienda Kinondoni shamba, watu watafuta vyumba virahisi. Wakati wa mvua, mvua inanyesha, kwa hiyo wanachukua vitanda wanavifunga kwa juu. Kwa hiyo huku chini unakuwa unaweza ukaweka samaki kwa kipindi hicho, sababu ni bwawa. Kwa umaskini huko kiasi. Kwa hiyo unakuta chumba hicho, mama Mwaipopo nakumbuka pale kupita pale kuingia nyumbani kwako unabidi mtumbwi. Haleluya, ndio unapita wewe nyumbani kwako. Wakati mwingine maji yanaingia ndani, unaanza kazi ya kutoa, ndio unatafuta, ndio unakaa. Kipato chako nakupeka kule. Sasa kajaribu kutafuta chumba cha 50,000. Jaribu kutafuta chumba cha 80,000 ambacho kina choo ndani, chumba cha 150,000. Hata chumba kimoja tu unakuta kipato kinaamua. Halo. Muulize mwenzako, kwa nini unaishi hapo usiishi Masaki? Eti nyampendi kuishi Masaki? Ah, naomba tuongee, hampendi kuishi Oysterbay. Kwa nini unaishi Kigongo? Kipato, si ndivyo? Kinakupeleka. Haleluya. Kinakupeleka. Kwa hiyo kipato kitaamua upande gari la aina gani. Kipato kitaamua uvae nguo za aina gani. Niwaambia siku moja nilienda Kariakoo, nikasikia za leo leo zimeshuka leo kutoka Uingereza, zina TV Ndani mashati. Sasa ndio haya mashati nikanunua. Mbili sijui kwa mashati mawili unapata kwa shilingi 5,000, mashati nikasema nipe mawili, nikanunua wala siangalia. Nafika nyumbani shati moja la mkono mrefu, moja la mkono mfupi. Sasa na Kariakoo unataka kumshika nani? Hamna. Hiyo si ndivyo jamani? Ukipita kwa 500 hivyo kwa nguo ya 500 500 itakuwa na hadhi kweli. Siku moja ni rafiki yangu maeneo ya Kampala pale, tukaagiza Kampala Gongo la Mboto pale, sio Uganda, Kampala University pale, tukaagiza pilau. Sasa nikasikia mtu ana pilau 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 pilau, ikaja bwana buku. Nikasema mambo si ndio haya, sijui nilio natoka King'ong'o naenda kwa nauli ya kutoka King'ong'o kwenda. Unafikiri pilau la buku litakuwaje? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kipato chako kitaamua matumizi yako. Si ndivyo jamani? Wewe wenzako asubuhi wanapika vitu safi, sausage hapo, mayai kwa pembeni, juice kidogo, jaribu. Mtaanza kutafutana hapo ndani sasa hivi. Mungu atusaidie. Wangapi wananifuata vizuri? Kipato chako kitaamua mtoto wako aende shule gani. Unajaribu tu na shangaa inakuita St. Kayumba. Unajaribu sababu kipato kinaamua. Wangapi wanajua kwamba hapa Dar es Salaam kuna shule kwa mwezi milioni 48 kwa mwaka? Yes. Alafu hiyo inaonyesha kwamba sasa mpo. Sasa ungeniacha nikasema kwa mwezi. Watu wangesema mchungaji naye amezidi. Lakini nilikuwa namaanisha kwa mwaka milioni 48 mpaka 60. Sasa wewe 500 tu kumpa mtoto aende shule shida. Mnagombana. Mnagombana hapo. Si ndivyo jamani? Milioni 60. Milioni 48 sio mchezo bwana. Halo? Halo, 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 halo. Tanzania hii hapa. Kuna watu wanaendesha gari la bilioni 1. Mwingine mpaka wanaendesha. Wewe hata baskeli huna. Hapo watu wakishaanza kuwa nazo naanza kwa si wewe usishangae kuna watu wanasuka nywele ya milioni 1. Sasa wewe ujiulize hiyo ya 500 tu mnagombana na mume wako. Halo, halo, halo. Unavaa wigi mwezi mzima. Unakuna kichwa. Usione watu unafikiria na ana akili kumbe ni mambo unafikiri betri wewe nani? Kumbe kagundua kumbe mambo yameumana huko. Tulia wewe mbaba wewe, tulia tulia. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sema amina tena. Kwa hiyo kipato, kwa nikufundishe uelewe. Wangapi leo jamani? Mnaelewa nachokisema jamani? Kaili uelewe kwamba kumbe watu wanaishi, kuna watu wanaishi hapa duniani tu. Mnaelewa sasa? Kuna juzi kasikia tena mmoja asema aenda kula lunch South Africa. Muulize mwenzako tu Mlimani City pale uliwahi kuenda lini? Mwenzako anakula lunch South Africa. Kipato, sio jamani? Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Na mimi siwezi kujifanya mjanja, nikaingia kwenye hoteli moja sijauliza bei. Nikaagiza tu. Yaani nenda na mtu wa muhimu. Nikataka nimuoneshe mimi niko vizuri, nikasema tukaagiza kuku, tukaagiza, sijauliza bei ya soda. Kuja kuletewa bili, nikakuta bei ya soda, mimi kwa hiyo najua soda ni 300, kumbe soda kipindi hicho ni buku. Nikaponea kuosha masufuria. Kwa sababu alikuwa mhudumu pale alikuwa ananifahamu. Acha wewe bwana. Haleluya, Mungu atusaidie. Sawa. Kwa hiyo umaskini ni kukosa uhuru wa kifedha. Sasa maskini wa kipato, nisikie vizuri. Ni pale ambapo familia inapata chini ya $1. Nisikie nafafanua maskini tu hapa. Umaskini wa kipato. Napozungumzia kuna umaskini wa kipato, maana yake unatengeneza chini ya $1. Sasa hivi $1 nimeangalia kwenye mtandao leo ni shilingi 2000 444.28 ndio dola moja. Ukipiga kwa mwezi ni shilingi ngapi? 60,000, si ndivyo? 60,000 70. Kwa hiyo wewe kipato chako ni 70,000 kwa mwezi. Halo, hivi kweli 70,000 utaishi? Una familia, una watoto? Kwa hiyo ndo umaskini wa kipato, unaishi chini ya dola moja. Yaani maana yake hata sio dola moja, ni chini ya mstari wa umaskini. Mtu yeyote ambaye anaishi chini ya mstari wa umaskini anatengeneza, sio unatengeneza shilingi 70,000 kwa mwezi. Kuna wakati pia mahesabu shilingi 70,000 kwa mfano unatengeneza, tuseme kwa mfano. Ndio maana mimi nikasemaga, naomba nisikie vizuri. Mimi nikasema inawezekana Watanzania wote ni wezi. Inawezekana, sijasema msio katika, inawezekana. Kwa sababu wewe utaishije unatengeneza 60,000 alafu unaishije? Mtoto akichukua tu, una watoto watatu, akichukua 500 500 au sema 4 2,000 2,000 kila kwa siku tano ni shilingi ngapi? Kwa hiyo 40,000 kodi si nini? Sasa unaishije? Mzee wangu unaishije? Alafu mpaka unasuka na nywele kabisa, unaweka na wigi, unatoa wapi hizo hela? Mniambie leo, unauliza nyinyi mnatoa wapi? Hey, maana yake ni ngumu, haiwezekani, wanashangaa 60,000. Kuna watu kweli ndio inawezekana mshahara wake na ana familia na watoto. Ndio maana ugomvi hauishi kama unaishi chini ya kipato. Mungu atusaidie sana. Sema amina tena. Na takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi wa bara Afrika wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Sasa hauko peke yako. Afrika asilimia kubwa wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Sema amina tena. Na maskini kwenye kwa utafiti unaonyesha kwamba duniani kuna umaskini kama watu bilioni 1 ni maskini duniani. Tuko pamoja? Lakini bara la Afrika lina maskini milioni 414. Lakini maana yake kwamba na nikafanya utafiti wangu mwingine nikaangalia kwamba Afrika kuna watu wangapi. Ukiangalia kama Afrika sasa hivi kuna watu watu bilioni 1.4. Lakini kwa hiyo asilimia kubwa ni maskini. Dunia sasa hivi ina watu bilioni 8 sasa hivi ina watu bilioni 8. Lakini nusu, kwa hiyo maskini wengi wanatokea Afrika. Mungu atusaidie sana. Lakini pia na maskini wengine wanatokea kwenye bara huko la Asia kule. Kuna huko na wenyewe kuna maskini wako kule. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia Afrika umaskini umekaa. Kwa hiyo watu wengi ni maskini. Lakini kwa hiyo ukiangalia ni wengi wanatokea Afrika ndio maskini. Wanaishi chini ya mstari wa maskini. Na ndio maana nataka kuambia Mungu akusaidie, akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utajiri wa Afrika nzima ni trilioni 3.5. Utajiri wa Afrika wote, nchi zote, South Africa, Tanzania ikiwepo, trilioni 3.5 ndio utajiri. Lakini utajiri wa makampuni manne, nakupa tu pate uelewe, kampuni ya Apple ya kutengeneza kompyuta za Apple na simu, kampuni ya Google, kampuni ya Amazon pamoja na Facebook ni tajiri kuliko bara zima la Afrika. Sema Mungu tusaidie. Sema tena Mungu tusaidie. Lakini utafiti pia unaonyesha Watanzania milioni 12 wanaishi katika umaskini uliokithiri. Milioni ngapi jamani? 12. Sasa hivi tuna watu wangapi Tanzania? Milioni ngapi? Kwa sensa ya juzi. Ndio hapo ndio utajua sasa huko kama mjua nauliza sensa inasema ni watu wangapi? Ebuka. Milioni 60 na kitu, sivyo? Kwa hiyo ukitoa milioni 12, kwa hiyo most hapo hao wote hapo ni maskini. Dar es Salaam ina watu wangapi sasa hivi? Inakaribia milioni 6. Si ndivyo? Kwa hiyo unaweza kuangalia umaskini jinsi ambavyo ulivyo. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Sema amina tena. Sema amina. Sasa Umaskini uliokithiri ni nini? Umaskini uliokithiri au ufukara, kama unaandika, tunaandika nini maana umaskini? Umaskini uliokithiri au ufukara ni ukosefu wa mahitaji muhimu. Sikia vizuri ili leo ujue kama ni maskini au sio maskini. Ni ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu kama chakula, maji salama, mavazi, mahali pazuri pa kulala na afya bora. Umaskini uliokithiri Mama Mwacha, haleluya, ni kukosa mahitaji ya msingi. Naomba niangalie, hebu nipungie na hiyo unanielewa. Wangapi wananielewa? Unaelewa sawa? Kwa hiyo ukosa mahitaji ya msingi. Kwa hiyo huwezi kununua mavazi, huwezi kukaa kwa nyumba nzuri, huwezi kupata afya bora na huwezi kulala mahali pazuri. Kwa hiyo wewe tayari wewe ni fukara, ni umaskini ambao umekithiri sasa. Maana yake hata yule ambaye anapata chini ya dola moja anaweza akaishi. Kwa hiyo unakuta hauwezi kununua mavazi, hauwezi kufanya chochote, hauwezi kununua chakula. Ndio akasema sasa hivi watu wakagundua, okay, basi inabidi mtu ale mlo mmoja tu. Lakini sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo nataka uangalie, kwa hiyo ni maskini wa aina nyingine ambao ni maskini ambao tutamuita huyu mtu fukara, kabwela, mtu aliyefika mahali. Sasa usio kanichukia, nataka nikwambie ili uchukie wewe, utoke hapo utambue kwamba kumbe natembea kwenye maskini. Kwa hiyo huo ni aina nyingine ya umaskini. Kwa hiyo kuna maskini wa kipato ambao ni umaskini ambao unakuwa unaishi na chini ya ule mstari wa umaskini, maana yake unaishi kwa chini ya dola moja. Na sasa tunaangalia aina nyingine ni umaskini wa kadri. Kuna umaskini wa kadri. Umaskini wa kadri ni kuwa na rasilimali chache au kuwa na hela chache kuliko watu wengine. Nisikie vizuri. Nakwambia unaweza kufikiri wewe ulikuwa sio maskini kwa tafsiri yako. Kwa hiyo kuwa na hela chache au kuwa na rasilimali chache kuliko watu wengine, wewe ni maskini. Kwa hiyo unaweza kuwa ni tajiri katikati ya watu fulani, lakini unakwenda mahali fulani tena unakuwa ni maskini. Amen. Unakuwa na pesa kidogo kuliko wengine. Kwa mfano kama daktari analipa sasa hivi shilingi ngapi? Labda mshahara wa daktari ni shilingi ngapi sasa hivi? Tuseme 700,000 mpaka 1,200,000. Umeelewa vizuri? Lakini mtu wa kawaida analipa shilingi ngapi? Labda anafanya kazi analipa labda 300,000. Kwa hiyo huyu au analipa 150,000. Kwa hiyo huyu wewe ni maskini kwa sababu huyu hapa ana hela hii kuliko wewe. Bwana asifiwe. Mmeshakwenda mahali watu wakatokea na magari yao. Yaani watu wanatokea na V8, anatokea na Land Cruiser, anatokea na Vogue, si ndivyo? Alafu wewe na wewe umekuja, alo unisikie vizuri. Yaani uangalie umaskini unaozungumza aina hii ya umaskini wakati. Kwa hiyo wewe unakuja na Vogue, wewe unakuja na siku moja akamwambia sasa sikiliza bwana, hebu toa usafiri wako tupaki magari yetu. Wewe umekuja na IST yako, umekuja na nini? Wakwambia toa nini? Lakini wewe mtaani kwako ambapo wenzako wana baskeli na wewe ukitoka na IST yako unaona aisee na mimi nini tajiri. Lakini ukikutana na watu unakaa pembeni. Wangapi wanaelewa vizuri ninachosema? Haya, labda hiyo ninaenda mbali sana. Haya, wangapi wana simu na wewe unanyanyua ya kwako? Halo, wenzako anachomoa iPhone 14 Pro Max. Utanyanyua tena simu kama naona simu? Unarudisha wapi bwana? Kama wenye simu na mimi sina, unaweka chini. Haleluya. Wengine wanatoa Samsung. Samsung sasa hivi S23 Ultra inauzwa 3,800,000. Na hiyo nitakuwa nao muda sio mrefu. Labda mwezi wa 10 nataka niwe nayo. Sasa wewe usio ng'ang'ana ukatafuta kitu ambacho hujafikia. Wengine wanataka tu simu, watakwambia mawasiliano tu. Juzi nina simu yangu, kumbe nimesahau, kumbe simu yangu sijafuta kioo. Nikashangaa picha zitokagi vizuri, kwa sijagundua. Leo ndo nikaenda nifika mahali nimtembelea mbunge, nikatamani na mimi nipige picha ili at least napiga picha, yaani ukiangalia, yaani hujui hata huyu ni nani. Mungu asifiwe sana. Kwa umaskini, tumeelewa vizuri, wakati, amen. Kwa unakuwa na hela chache. Wewe sasa hivi ukiwa kama ni milionia hapa Tanzania, ukienda Kenya Kuwa bilionea? Kwa nini? Kwa hiyo unaonekana maskini, si ndio? Kwa hiyo nataka uelewe, kwa hiyo umeelewa, kumbe kila mmoja ana umaskini. Kwa hiyo umaskini wa kadri ni pale ambapo una hela chache au rasilimali chache kuliko watu wengine. Huyo naye ni maskini. Ukitoka hapa ukaenda Marekani na hela zako, kwanza ukiingia nazo tu David pale Marekani hazionekani tena ni hela. Kitu cha ajabu jamani, Mungu atusaidie. Watu wa Afrika wanatunyanyasa. Wakitoka Marekani wakija Tanzania na dola wana change. Lakini ndugu yangu ukatoka na hela za Kitanzania hapa uende Marekani, utachange kule?
Hata maji ya kunywa upate.
Kuchange, tuache maji ya kunywa, kuchange. Umeona vizuri? Kwa hiyo unaweza kujiona, ndio maana kwa mfano sasa hivi tumshukuru, nishakutajia matajiri, tuna Mo Dewji. Utajiri wake hautaji kwa shilingi. Anatajwa na utajiri sasa hivi nafikiri ni 1.8 au sikosea, nishasema bilioni za Kimarekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni umaskini. Sasa wewe uko kwenye umaskini upi? Kwa hiyo kuna wa kipato, kuna umaskini tulizungumza umaskini wa kipato, kuna ufukara, na sasa tumeongea umaskini wa kadri, kwa una rasilimali chache kuliko watu wengine. Kwa hiyo kuna mahali unawika. Ndio maana nasema jogoo wa shamba hawiki mjini. Ndio tafsiri ya hiyo mzee, unaweza uko hapa vizuri, ukitoka mjini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mnisikilize. Nilitoka wakati mmoja nilipoenda Marekani, Kemwe, nilikuwa suti yangu nayo suti yangu moja. Na hiyo suti mama Mwacha, haleluya, nimesema hiyo suti bado sijaigawa. Nilishona mwaka 2004 hiyo suti. Ni ya siku nyingi sana. Nikaenda nayo Marekani wakati mmoja. Wapendwa, nisikie vizuri, ile suti mpaka sasa hivi ni kubwa. Yaani mpaka sasa hivi ni kubwa mpaka sasa hivi. Hiyo suti upana wake ni 20 huku chini. Haleluya. Ndio zamani 20. Haleluya. Upana alafu ilikuwa zamani wanakunja, inaitwaje ile kebu? Ile kunja hivi. Sijui ndio inakunjwa kule, inakunjwa hivi. Sijui inaitwaje. Tana sijui inaitwa. Tana ya ukweli. Alafu koti inafika hapa. Hata sijui ni koti au ni kanzu. Iko mpaka, na Mungu anamwona huyo fundi. Iko mpaka hapa. Vifungo vitano, si vitano vinne, kutoka hapa hivi inaenda ni suti. Sasa nilikuwa nimevaa na viatu ambavyo huku mbele imekuja alafu ikaenda hivi ikachomoka hivi. Wewe. Alafu huku chini nikawa nimepiga chuma zile. Sasa ninatembea Marekani nashangaa wazungu wananifuata. Wanaangalia mbona viatu hivi vinalia ken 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 ken. Sasa hapo na hapo ni vya Mchina sasa. Vimeshaanza vinababukaga, vya Mchina vinababuka. Wanauza hii ngozi ya mamba au ya nini? Kabla hii itakuwa ya chui. Kana kajua kumbe nimekosea, hii suti hii ndio ilifaa ile sio yenyewe. Mara ya mwisho nilipoenda nilinunua suti yangu moja kali ya shilingi 600,000. Suti hiyo nikaenda nayo kule yenyewe, hiyo suti hapa uipasi inatelezaga tu yenyewe. Hata kule neno hiyo hakuna cha Marekani, hakuna cha nini. Nikasema sirudii makosa. Halo. Sema tena amina, sema tena amina. Sema amina jamani. Kwa hiyo Mungu akusaidie tena uone kwamba Mungu akutoe hapo. Kataa umaskini katika jina la Yesu kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo ni tafsiri ya ngapi jamani? Tena tafsiri nyingine. Umaskini mwingine ni umaskini wa fikra. Fikra. Alisema marehemu Mengi kwamba mlemavu mbaya ni mlemavu wa nini? Wa fikra. Na daktari mzuri ni daktari yule anayetibu magonjwa ya fikra. Walikuwa wanasafiri hewani. Daktari mmoja anasafiri na wagonjwa wake hewani. Alafu kwenye ndege walikuwa ni watu wa vichaa wanasafiri. Sasa wakawa wanapiga kelele, rubani akasema hebu tuliza kelele hapo. Kwa hiyo mara rubani anasikia kimya. Anauliza kuna nini? Anambia Nishawatupa hao walikuwa wanasumbua na watupa huko nje. Kichwa. Ulemavu wa fikra. Kwa hiyo ulemavu wa fikra au umaskini wa fikra ni kwamba unaona kama wewe huwezi. Sikia vizuri. Naomba nisikize. Afadhali hata maskini wengine. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa maskini wa fikra anaona kwamba yeye hawezi kabisa kufanikiwa, na ameshaweka na mstari kabisa kwamba yeye ni maskini na atakaa hapo. Na maskini wa fikra anafikiri kwamba umaskini wake ni kwa sababu ya mtu fulani. Umaskini wake kwa sababu kuna vitu ambavyo hana. Utamsikia like mimi nashangaa tu yani, eti Mungu angetokezea nikazaliwa na wazazi fulani, hao wazazi wangu hao meyeyusho tu. Kuna wakati masa bora niende nikae mbwa Marekani kuliko niwe hapa Tanzania. Bora nikae mfungwa. Unaona kweli mfungwa Marekani anakaa vizuri kuliko mtu ambaye yuko huru hapa Tanzania. Mbwa, kuna mbwa juzi nimeona ana utajiri wa bilioni ngapi? Mbwa. Kuna mbwa nimeona juzi anakatwa kucha na mashine, anapigwa mswaki na mashine. Wewe mwenyewe dawa ya ile ya meno unachukua nyundo unaigonga pale mbele ili dawa itoke, lakini mbwa anaishi vizuri. Mungu atusaidie jamani. Unaona cha kusema? Kwa hiyo fikra, kwa unaona mimi ni maskini kwa sababu nilizaliwa Tanzania. Kama ningesoma nisikize uwe maskini wa Afrika. Kama mimi kama swala saba nitakuja kuonesha hapa. Kuna watu wameishia la saba, mmoja wapo ni mbunge Msukuma alishia la saba. Lakini juzi naangalia, ukiangalia utajiri wake amejenga ma apartment na juzi amepata udaktari wa heshima. Anapowasumbua kule, naambia na usomi wako unaonesha una nini. Kwa hiyo sio kwa sababu maisha la saba. Wako watu. Kwa hiyo wanaona mimi siwezi. Mimi wanalaumu serikali. Kuna mtu kila kitu hata akianguka tu, yani akaumia, analaumu serikali. Mafuriko yakitokea analaumu nini? Serikali. Sasa jiulize, wewe unapenda kutania. Ukienda pale Jangwani kila siku na wale watu mpaka wakapewa mabopande, lakini hawaondoki. Mvua ikinyesha wanasema ni maskini kwa sababu ya serikali. Sasa serikali itakujengea nyumba. Serikali itakupa pesa. Wewe unataka, kwa hiyo anaona mimi hivyo, light nifanye hivi. Light ningekuwa mwingine anasema light ningekuwa mwanaume mimi angenikoma. Ningekuwa kuna wanawake ambao ni matajiri. Light ningekuwa mrefu, mimi ni mfupi ndio maana niko hivi. Yaani mfupi tu anaweza kulalamika sababu ya ufupi, ndio maana mimi niko maskini sababu eti siwezi. Unaona ningekuwa mrefu mimi yani. Tayari huo ndio maana kwamba maskini wa Afrika ni ngumu kutoka hapo ulipo. Au mimi kwa sababu niko King'ong'o. Hakuna watu King'ong'o ambao wana majumba. Hakuna watu wenye maduka. Hakuna watu, wewe unafikiria kama unaweza kabila langu, kabila limefanyaje? Halo? Oh, mimi ni mjane, oh mimi si nini? Oh mimi hakuna. Kwa hiyo umaskini wa fikra ni hatari sana. Kwa jina la Yesu naomba Mungu akufungue kwenye hizo fikra kwamba unaweza kufanikiwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikiliza nikwambie, ghorofa lako liko kwenye mawazo yako, nyumba yako iko kwenye mawazo yako, mabilioni yako kwenye mawazo yako, kusoma mpaka kuwa PhD iko kwenye mawazo yako. Kama unawaza, kama unaona mtu ambaye kama ana umaskini wa fikra anajua tu iko siku ambapo nitatoka, ambapo nitafanikiwa, kama na mimi naweza, kama wengine wameweza na mimi nitaweza. Si kwa unapambana. Acha kukodolea macho utajiri wa kaka yako, acha kukodolea macho utajiri wa mjomba wako, acha kukodolea macho utajiri wa nani. Huo ni wa kwake, sio wa kwako. Tafuta hela yako na wewe peke yako unaweza. Kwani wewe una nini? Taarifa, msamehe, nilisikia. Kwani hamsikiaje? Kwani wameweza nini na sisi tushinde na nini? Msiniambie msikie, mnasikia. Hakuna route naichukia mimi kama Morogoro hii ya kwenda Morogoro. Nachukia kupanda magari ya kwenda Morogoro. Bwana niwekea majimbo ya ajabu ajabu. Magari mazuri ni yanakwenda kaskazini kule wanaweka nyimbo nini. Sasa nasema unajifagilia, ni kweli. Mungu asifiwe sana. Ndio maana kwenye ndege bwana, napenda ndege kwa sababu kwenye ndege kila mtu anakuwa na headphone yake. Kila mtu aangalie anachotaka. Sio mnatokea kitu Ambacho hatutaki. Maskini wa fikra ni ngumu. Halo? Na umeridhika tu uko hapo, lakini unaweza kutoka mpendwa. Nishapa ushuhuda wa Masanja mkandamizaji. Alikuwa anatembeza tu magazeti, anafanya nini? Sasa ni mmoja wapo wa mamilionea hapa Tanzania. Unaweza ukatoka tu kwa kuuza uji. Sasa ningekuwa nauza sijui vipembejeo, ningekuwa sinafaa. Wewe hamna kitu. Ningepata mtaji. Wewe mwambie mama huyu, na mimi kwa wakati nilikuwa nawaza, nisikie vizuri. Maskini wa fikra nawaza. Kesho nilikuwa nawaza ili nifanye biashara, nataka nipate milioni 100. Ndio nitaanza biashara. Kama nawaza hivyo, mimi nakwambia hiyo ni sawa sawa na fisi anayetembea anasubiri mkono wa mwanadamu uanguke au ufanye wapi? Au uanguke. Anasema tu utaanguka, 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 lakini mkono hautaanguka. Nikagundua kwamba huwezi ukafanya biashara na hela. Unaanza biashara ndogo tu, alafu inakuwa. Haleluya. Kaza unajua jinsi ya kupata hasara, kupata faida. Ukianza biashara, mimi nakwambia sasa hivi, kama leo hujawahi kushika milioni 100, ukapewa hiyo milioni 100 ufanye biashara, mimi nakuhakikishia baada ya miezi 5 mwaka mmoja, wewe ni maskini wa kutupa. Mimi nakwambia, angalia, pungia maendeleo, pungia. Haleluya. Hebu mguse mwenzako, mguse. Usilale, usilale. Usipitwe na bonde, usilale. Mguse, mguse, hii hamna kulala. Haleluya. Wastaafu, msikize. Wastaafu wengi wanapostaafu anakabidhiwa milioni 100. Anasema, ngoja nikutana mmoja. Yeye akaamua, kapata hela ya kustaafu, akaamua kununua basi. Mara ya mwisho anakuta ile basi liko wapi sijui huko limeshatelekezwa. Hela ikaingia inapotea. Mwingine anapata sasa nikalime. Kulima, unajua kulima mchicha wewe, unajua kulima. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo uhitaji, nisikize, uhitaji mamilioni. Unahitaji hela kidogo tu unazalisha. Hayo mandazi tu kama kuwaza, mandazi peke yake hata akakutoa. Nikwambia namfahamu mama mmoja ambaye alikuwa anauza mandazi, kasomesha watoto na mandazi, kajenga nyumba na mandazi, watoto mandazi hayo nayaona mandazi. Nenda kaangalia Wahindi huko, wanauza ice cream. Wale kuuza mandazi ati ni shida, kwani Bakhresa hauzi mandazi? Halo? Nasema halo. Kama maskini wa fikra unaweza kuwa tajiri. Mimi nimpenda dada mmoja ambaye amemaliza chuo kikuu na ana masters yake, kaamua kuuza uji. Uji. Anauza uji. Pale Mlimani City nimeona kwa mtu amefungua mahali pa kupiga brush. Unafikiri kupiga brush, kupiga rangi Mlimani City ni hela ndogo? Unakaa tu kusema kama unafikiri kama wewe na umeshahitimisha, namalizia hapo kwenye hiyo. Umeshahitimisha kwamba wewe basi ni maskini na watu wakuonee huruma hivyo hivyo basi, na hata Mungu anajua mimi ni maskini, mimi ni mnyonge, mimi ndio hivyo tu, basi ndio hivyo tu. Mungu hajapenda, wengine wamepangiwa hivyo, Mungu alishaandika. Mimi sijaandikiwa kuwa na hela, kuna wanaandikiwa na hela, kama mimi nitakufa hivyo hivyo tu. Mnanifahamu jamani, nihurumie tu jamani mwenzenu, ndio hivyo, utaendelea hivyo hivyo tu, endelea hivyo hivyo. Unataka huruma, hamna huruma. Wangapi wananipenda bado? Wangapi wananipenda bado? Sema amina tena. Nasema nataka nikwambie umaskini mpaka uchukie. Yaani wewe ukiona uchukie, je, kama utaweza? Juzi niangalia clip moja bwana. Fisi alienda akamng'ata punda. Akataka kung'ata punda, punda akambizia, punda akambizia. Na yule punda alifanyaje? Aling'ata ulimi. Fisi alilia mpaka ajikojolea. Yaani amemng'ata. Kama nataka na wewe kupata umaskini kama unavyosema teke ngumi, teke, piga nayo maskini kule, piga teke, piga ngumi kule. Nataka kukuambia unanisikiliza, unaweza kutoka kwenye umasikini.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo nataka nikufundishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina kwa nguvu tena. Dunia inaendeshwa na nguvu hizo mbili. Sema mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya pesa, ya utajiri, na nguvu ya pili ni nguvu ya umaskini. Naomba nisikilize. Kama maskini hawapo na kama umaskini haupo, kuna watu wengi watapoteza ajira zao na kuna makampuni na mashirika mengi yatafungwa. Kwa hiyo maskini wanaendelea kuwepo, ndipo wenyewe wanafanya nini? Wangapi wameshatembelea Mbagala? Kuna wengine hata hajafika Mbagala. Jamani, hujafika Mbagala? Mbagala kule ndio kule kuna nyanya mpaka siku ya shilingi ngapi? Yaani vitu ni bei rahisi na nini, na kule ndio biashara ipo kubwa, kwa sababu watu wengi wako kule, wa maskini wengi, kwa hiyo kila kitu kinaenda kule. Mungu asifiwe sana. Mashirika mengi haya ya kutetea ya haki ya nini ni kwa sababu ya watu wako maskini. Na nikwambie, hakuna tajiri anataka kutoka kwenye utajiri kwa maskini, anataka waendelee kuwa maskini ili waendelee kutumia. Ndio maana mataifa ya Afrika yataendelea kuwa maskini ili wazungu waendelee kupata kutuonea. Lakini Mungu atatusaidia siku moja na tutakuwa matajiri kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakuna bara lenye utajiri kama Afrika. Sisi tunaweza tukaamua, sisi tukaishi bila Marekani, tukaishi bila Ulaya, lakini Ulaya na Marekani haiwezi kuishi bila Afrika. Mnaona ninachokisema? Hawezi kuishi bila Afrika. Mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse mwenzako. Mguse, mguse, mguse. Haleluya. Kaya dunia inaendeshwa. Kwenye ile Mithali 10 mstari wa 15 anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wake, ni umaskini wao. Sema uangamivu wa umaskini ya maskini ni umaskini wao. Sema kwa sauti. Mungu atusaidie sana. Kaya nisikilize. Kaya umaskini una nguvu ya kukuharibu. Halo, nani vizuri? Umaskini. Kaya mkaya kubaki kuangalia na kuwekea tu hapo mbele. Yaani umaskini unakuharibu.
0654.
Umaskini unakusababisha ule chai ulokaanga sukari. Yaani ile pale daktari ni kitu gani inatokea? Ni hatari sana. Mungu asifiwe sana. Kama unakaanga unakunywa. Wengine hapa mna vidonda vya tumbo sio kwa sababu ya mawazo, kwa sababu jana siku tatu, na sio kwa sababu umefunga, ni kwa sababu hakuna chakula. Tayari ni shida. Kuna watu wanakufa sio kwa sababu eti walitakiwa wafe, wamekufa kwa sababu hawana hela. Kama naambiwa haya, jamani, mgonjwa wenu huyu anaumwa, kaya itakuwa aende India na matibabu yake ni milioni 30, unaanguka kitu. Yaani kuna ule mgonjwa anabaki, alafu wale wanamuuguza wanabaki anakufa. Jamani, sio nani kusema. Yeye ngoja, unajua acha kucheka tu. Yaani ukaambiwa matibabu milioni ngapi? 30. Alafu unapanga, una hata nyumba, unapanga nyumba shilingi 15,000 na kodi yenyewe unadaiwa miezi mitatu. Alafu leo kwa mwezi unatakiwa kama milioni 30, unaanguka unazimia. Vipi jamani? Sasa itakuwaje? Kwa unazimia. Wewe acha. Lakini sikiliza, tajiri ana milioni 30 mara moja. Na tatizo la wabongo, uume waambia kuchangia, watakuchangia kwenye harusi kwa sababu wanajua wakija watakula. Na mimi siku moja tulienda kwenye harusi moja, tulichanga, ilikuwa ni harusi ya kifahari, ilifanyikia White Sand pale. Harusi fulani. Tukafika bwana, kulikuwa kuna vitu pale nini nini, samaki manini manini. Tukafika kwenye mstari. Tukafika tukakuta na watu ambao walichanga hela zao, samaki imeisha. Wakasema huu mstari hauendi mpaka samaki uje. Huku mwenyewe sema haleluya. Kwa sababu mwenyewe singeweza kukuza. Kwa hiyo tukakaa mpaka samaki tumetoa hela. Haleluya. Na watu wanaanza kuchangia, wako tayari kuchangia ukishakufa. Kwa sababu gani? Ukifa wanachanga kwa sababu watakuja watakula pilau. Kwa hiyo nitakwambia chukia umaskini katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena. Sema kwa hiyo Sasa haya basi. Sawa jamani, mawazo mwenzetu ni mazuri, ndugu yetu nimpenda, haya tupe hela. Mimi nilikuwa nasema tu, toka huko ujinga. Wewe unatuletea ujinga, tunataka hela. Lakini akija tajiri akasema kwamba tunataka jeneza la milioni 1, basi mheshimiwa tunataka hiyo hela, sasa chukua ukalete jeneza. Haya sasa kwa hiyo maana unamsikiza wewe, hata kusikiliza. Mimi nakwambia kama ukiwa maskini hata panya nyumbani kwako anaweza kukudharau. Wapendwa, nisikilizeni. Siku nilipata wageni kutoka Marekani. Tukaenda kwa mshirika wangu ili akae chakula. Wazungu. Tumefika tumekaa. Chakula ndo panya akasubiria ule wakati ambao chakula kinakuja. Panya wengine. Wakati wa chakula kinataka panya akapita. Mmoja anaenda huku, mwingine anarudi huku. Wale wazungu wakashtuka. Jamani. Sasa kama panya anapita, mzungu atawaza, yaani panya. Siku moja mwingine mzungu nyumbani kwetu kaandaa juisi safi kabisa. Arusha huko kaandaa juisi nzuri. Saa ngapi nzi hajatokea? Nakwambia tulipambana ule nzi, tunamkimbiza nzi kule, tunamkimbiza nzi huku. Lakini nakwambia nzi akiingia kwenye maziwa yangu hapa mimi Mbongo, namchukua na namwambia nenda mambo yako, acha kuingilia mambo ya watu. Yaani nzi aingie kwenye maziwa ni mtu namtoa au uongo? Jamani, nasema uongo. Acha kunifanya. Yaani nzi utatupa chakula. Yaani nzi aingie kwenye chakula mtupe. Juzi sisimizi walikuja wengi, sisimizi. Wakaja, si unaweza hata kuna sisimizi sasa. Hata sisimizi wameingia kwenye sukari, hata tutupe sukari. Sisimizi wanataka kwa mboga. Yaani jana wanachanganya chai inakuwa na viungo. Mawasha, haleluya. Sema amen. Si uongo kebo, msijifanye kama eti nyie mko hamna. Watakuwa kiungo mimi nakwambia. Eti msi ajipendekeze. Tena unaweza ukamng'ata kabisa. Hiyo sitani. Hiyo weka joke aside. Huo ndio, lakini mzungu hawezi. Kwa hiyo hata panya, kwa hiyo wewe sikia panya amekaa wageni wamekuja ndio anapita. Zamani wakati wa chawa, ongea wajui chawa na kunguni, anakusubiria umekaa mahali pazuri. Uone maskini ulivyo na ajabu. Ndio nashangaa kunguni kanapita hapo. Watu na dada mrembo hivi na wigi lako lote ile na kumbe una kunguni. Mungu atusaidie. Wangapi wananielewa? Naweka tu na muda wangu na mtaka kumaliza, naweka tu. Kayo lakini kayo nakuta unashika. Mungu atusaidie sana. Lakini utajiri, mtu tajiri asema kwenye ile Mhubiri 7:12, anasema kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Hebu sema fedha ni ulinzi. Sema tena fedha ni ulinzi. Kama hekima ni ulinzi, kama jinsi ambavyo ilivyo fedha, ukiwa na fedha tena wewe uhitaji, wewe ni ulinzi na kulinda. Amen. Watu wenye magari, mimi kama sinaga hela siendeshi gari. Yaani gari kama sina hela, yaani sina hela mfukoni, alafu nitoke na gari ni mara chache sana. Kwa sababu anything can happen. Unaweza kanyaga nyanya za watu, unachomoa hela unalipa. Hela ni ulinzi na kulinda. Haleluya. Amen. Hela ni ulinzi. Mwambie mwenzako hela ni ulinzi. Hela inamlinda mwanaume. Haleluya. Kwenye nyumba hela ni ulinzi. Hela inakupa sauti. Amen. Kama una hela ni ngumu sana. Lengo lako la kukuwekea uanze kupata hizo utaendelea nalo kwa muda mrefu. Na kama sema wanatoa maamuzi.
Na nyinyi ndio ambao mnatekeleza yale wanaosema. Na watu wenye pesa katika tukizungumzia kwenye jero ndio wanadhamini tafiti mbalimbali. Nisikie vizuri, nisikie vizuri hapo. Nisikie vizuri. Wanadhamini kewe tafiti mbalimbali zitafanyika ni wao. Magufuli peke yake ndio anakomesha Rais Magufuli. Amen. Marehemu hayati. Mungu asifiwe sana. Kuna utafiti ambao ulifanyika wa kuangalia, nisikie vizuri. Je, ushoga mtu anazaliwa nao au ni kwamba shoga anajifunza? Wakafanya utafiti, walichukua sample wanasemaje nini sample? Sampuli, Kiswahili chetu, ya watu 500,000. Nisikie vizuri, naangalia ni watu wote. Utafiti unapofanyikaga unachukua watu. Unaweza kama unataka utafiti, unaweza kama unafanya utafiti wangu Dodoma. Kwa hiyo unachukua watu sample, watu kadhaa wao unafanya utafiti. Kwa hiyo una utafiti. Kwa hiyo wao walichukua hiyo sample ya 500,000 ni kubwa, sampuli ni kubwa 500,000. Kwa hiyo wakaangalia, maana yake wanaangalia utafiti wa kisayansi ukafanyika. Je, nisikie vizuri hapa. Je, wanazaliwa? Halo? Kwa hiyo walipotafiti watu hao 500,000 kisayansi kabisa, hawa wakaona kwamba mashoga sio kwamba wanazaliwa, wanaweza kuwa wachache, lakini wengi sio wanazaliwa kama mashoga, ni kwamba wenyewe wanafanya nini? Inatokea tu. Inatokea kutokana na mazingira. Sasa hivi wanaanza kuwafundisha toka tu wadogo. Na nataka kuambia unanisikiliza, mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, hakikisha unakagua watoto wako, dunia imeharibika. Na unanisikiliza, usiruhusu eti mtoto wako wa kiume alale sasa na mjomba wake, kila mtu akalale kwake huko. Na anachokisema kama utafiti ukafanyika ukajua hapana. Wangapi wamesikia huo utafiti? Kuna mtu amesikia kuna ile huo utafiti umefanyika? Sasa kwa nini ingekuwa utafiti, nisikie vizuri, umesema kwamba mashoga wanatokana na kuzaliwa, na kuambia huo utafiti ungeusikia BBC, ungesikia CNN, ungesikia ITV, kila mahali, kwa sababu wale ndio wanataka usikie nini, usisikie nini, kwa sababu wao ndio wanafadhili huo utafiti. Hivi utafiti aliofanya Rais Magufuli kama ingekuwa imefanyika na ingekuwaje? Sasa alitafiti mapapai kama kwanza corona, wakashangaa papai na corona, si na corona, lakini wakaanza kusema hao wamechanganyikiwa. Lakini alifanya kitu ambacho mpaka ingekuwa ni mtu mwingine kwenye taifa lingine, leo inakwambia angeingia kwenye rekodi ya dunia, kwenye Guinness Book kwamba kafanya kitu cha tofauti. Haleluya! Lakini nakwambia ukiwa masikini, na sikia vizuri, hata ukifanya chochote hawakutambui. Ndio uko mbele. Maskini ukifanya chochote watu hawakutambui. Wakati mmoja hata unapokuwa na kanisa dogo, unaweza ukawaombea watu wakapona. Unamshangaa una mara kwenye TV kwa mtume fulani na nabii fulani anashuhudia na mshukuru Mungu. Kwa sababu unaona huu muujiza nikisema nimepona hapa kwa Apostle Nangala hapa haitakuwa na nini jamani, na haitakuwa na mashiko. Kaya anaenda kule ili kama aonekane amepona na yule, lakini nakwambia Bwana ni mwema, atakutendea, atakutoa hapo kwa jina la Haleluya. Sema tena amina. Kile unachokisema wenyewe wanakuchukua kwa sababu wanasikilizwa. Ndio maana nataka uchukie umaskini. Ndio maana nasema inategemea nani anasema nini. Akisema mtu fulani, mimi nakwambia sasa hivi nimemwona juzi kwenye mtandao wa kijamii, kuna mtu mmoja kule Arusha kanyoa kipara chote chote, kipara kabisa, alafu kaacha nywele hapa kama Yesu ndio kaacha. Mimi nakwambia huo mnyoa angekuwa amenyoa Diamond, ungeshangaa Tanzania nzima kila mtu ananyoa hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye ana ushawishi katika jamii. Mungu atusaidie tena. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri, andika hii chini, andika chini na kukaribia kumaliza jumbe wangu. Kama mtu akitaka kukufanya uwe mnyonge na asiye na nguvu, mojawapo ya kitu atakachokufanya ni kukunyima kuwa na pesa. Yaani mtu akitaka uwe mnyonge, na usikize, ndio unasikia wanyonge, sikiza vizuri.
Nipungie namna hii. Nipungie namna hii. Punga namna hii. Ukianza kusikia unaanza kujitambulisha, unajua mimi ndo baba wa nyumba hii. Ujue tayari mambo yameanza kugongana. Ukiona hata watoto wako wenyewe hawakusalimii, yaani wanaamka asubuhi alafu hawakusalimii. Mimi nishaambia watoto wangu, kama unakula ugali wako alafu tena shikamoo utoe kwa adabu. Kama shikamoo kitu gani? Unakula ugali, unakula nini? Unatakiwa usalimie vizuri. Na hata kama unakaa kwa watu unakula ugali huko umekaa kama ni mtu mkubwa, salimia kwa adabu. John, kwa adabu. Kama una hela, uhitaji hata kukwambia mzee, unasikia tu mzee bwana, mzee bwana, mzee, kwani una hela? Shikamoo mzee, mtoto mdogo anakusalimia. Mungu atusaidie jamani. Hela kukunyima hela. Fedha ina nguvu. Na ilitumika kumlaghai. Yaani Delila akatumika kwenda kumlaghai Samson kwa sababu ya pesa, akaamua afanye kitu cha ajabu sana. Nisikia mtu mmoja anasema, japokuwa Delila alikuwa sawa, alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa ni mtu ambaye amefanana na mtu wake, lakini akajikuta anaenda kufanya mambo ya ajabu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Pesa ilibadilisha historia. Yaani Yesu alipokufa akasema atafufuka. Walinzi, nisikie vizuri, naomba niangalie. Walinzi walikuwepo wanalinda. Walinzi wa Kirumi wanalinda pale. Kwa hiyo walinzi waliona kabisa kwamba Yesu amekufa, Yesu na amefufuka, na wenyewe Biblia sasa ndio walianguka. Nisikie vizuri, walipoulizwa wale watu wakasema, jamani hawa tuwazime mdomo. Wakasema leta, sasa penyeza rupia. Unajua uchawi wa kizungu ni wanaita pesa. Penyeza rupia. Wakapewa bwana hela majamaa. Wakapewa hela, wakapewa hela, wakapewa hela, wakapewa hela, wakapewa hela, wakapewa hela. Wakasema semeni kwamba wanafunzi wako walimuiba. Nisikilize. Kwa hapo kuna wanafunzi wa Yesu wamemwona Yesu amefufuka na wameambiwa na malaika kashuka. Alafu hapa kuna walinzi ambao wao wenyewe Yesu amefufuka walianguka flat. Lakini kwa sababu wale walinzi walikuwa na cheo, walikuwa ni watu wanafahamika na wale wanafunzi ile wanafunzi hakuna chochote. Lakini nakwambia kama wale wangesema leo Yesu amefufuka, ingekuwa kaela ikasababisha. Mungu atusaidie sana. Sema amina tena. Sema amina tena. Kaela utashangaza kile hela ile ikafanya. Na wewe sema vizuri. Na kama una hela unaweza ukafanya mambo ya ajabu. Nisikie vizuri. Unaweza ukajifanya mimi bwana, mimi labda ni mke wa mtu, siwezi kutoka ndani ya ndoa yangu. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini inawezekana hujakutana tu na PDG. Hujakutana na mtu mwenye rupia. Wewe ukutana mtu hapa, ambia mama, yani kwa kweli wewe, nini bwana, hebu chukua kwanza hii iPhone kwanza, tumia kidogo. Anakupiga kwambia nitakununulia na Range Rover na nini na nini. Alafu kwenye akaunti yako anakuambia hebu angalia akaunti yako nimekuingizia milioni 500. Kwanza unazimia, ukija kuamka huko kwake. Alafu mume wako akija anasema mimi sijawahi kukuona kabisa. Yaani hivi tujakuona sasa umeshapiga vitu vyako na nini? Kwanza hata mume wako mwenyewe kukuangalia anasema ndio huyu kweli. Mimi nisikizeni kwa mama mnasikiza, hakuna mwanamke mbaya duniani. Ni kwa sababu una hela. Hata mama simepia vigelegele kidogo. Ni kwa sababu una hela, una hela. Mimi nakwambia una hela. Kama unakuja kutania nenda kaangalia kama kuna bibi harusi ambaye ni mbaya siku ya harusi. Yaani hata watu akipigwa yale mambo yao akatengenezwa unamshangaa. Ndio maana sisi wachungaji waulizaga, hebu muangalie ndio yeye au sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema amina tena.
27, kaoa bibi wa miaka 67. Mimi nafikiri ni akili za kawaida. Niangalie, acheni na nyinyi mambo yenu. Ni akili za kawaida hizo. Na ile. Kana wewe miaka 67 kabakiza miaka 3 tu kama ana nguvu ya kufa. Ya hivi tuseme hata kama tunafanya ibada, wewe mtu aenda kafia kule na nyumba kule upako kashuka hata kufa kweli. Miaka au unakuta mtu sikiza, kwa hiyo kijana anakubali kuoa bibi kwa sababu ya hela. Hasa anataka jamani mwenzenu, sio anataka ndio hela tu jamani. Ana nifanyeje jamani? Hela jamani, hela jamani. Hata wewe ungefahamia mama huyu yuko vizuri. Wanasema she is loaded, she has money. Kila kitu yuko pale. Hata wababa unakuta binti mdogo kabisa miaka 18 anaolewa na babu miaka 70. Unajiuliza, hey. Jamani, huyo mtu akija hata yaani tayari unashangaa. Sasa kuna mtu anakoa hivyo ungetamani. Yaani hata kunyanyuka mwenyewe hawezi, lakini mtu anakubali kuolewa. Anaangalia pesa. Pesa yenyewe kusababisha ufanye vitu ambavyo hata mwenyewe ukiangalia unashangaa. Vitu hata shetani akiangalia anasema huyu jamaa ilikuwaje? Haya maamuzi haya niliyafanyaje jamani? Ni pesa jamani. Si ni kweli? Yaani hapa sio mimi, sio akili zangu. Ndio maana kumbe wanasemaga shetani amenipitia. Kumbe ndio huyo shetani amewapitiaje. Hello? Mhubiri mmoja akasema wadada wengi walikuta wanaanguka kwenye uzinzi kwa sababu ya kusema thank you, asante. Hivi mtu akupe Promax ya milioni 4. Unajiuliza, hivi jamani nitamfanyia nini? Ndio maana anasema zawadi ya mtu inafungua mlango moyo wako. Mtu anapokupa hela, anapokupa kitu, moyo wako unafunguka. Ndio maana usipende kupokea pokea zawadi. Pesa inaweza kukusababisha kufanya mambo ya ajabu. Unaweza ukashangaa hata kaja kanuza mimi wallahi kanuza wazazi wake kama anauza. Wako watu mpaka watoto wanatoa makafara. Usipokuwa ndio maana omba Mungu. Kumbe sasa kwa mtoto wako amekuwa mtoto mama yake kafara anakunyemelea. Unaona mbona ananisogelea? Mbona mtoto anasogelea sogelea? Kumbe anakumezea ili akutoe kafara kwa sababu anataka utajiri. Biblia inasema utajiri na heshima inatoka kwa Bwana. Utajiri na heshima kutoka kwa Bwana. Mtu anashangaa anakupenda bure, hamna. Hakuna chakula cha bure. Kila chakula utalipia tu. Pesa itakusababisha ufanye mambo ya ajabu sana ambayo hujawahi kufikiria. Wale walio na mababu, wanaolewa nani? Sasa hivi bila sasa na watu mama taliki, mtu kabisa na akili zake, mwanamke kabisa na akili zake kabisa, mwanamke kabisa mwenye manyonyo, mwenye kila kitu, unashangaa anasema mimi ni mwanaume. Hiyo ni akili yake hiyo. Ni akili yake hiyo. Mimi naangalia kwenye TikTok tunakuta wakaka kabisa, wababa kabisa wazima, wa mababa kabisa na mandevu. Sasa, jamani, kama upepo mjinga nikiweza kumtandika vibao huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Mwanaume anaolewa kwa sababu ya pesa. Yaani kweli mwanaume na akili zako walikuta wanaolewa na mwanaume mwenzako pesa. Wacha mchezo. Wewe nakwambia wewe unaniangalia hivyo kwa sababu hujakutana na hiyo maneno. Mimi naambia watu ndio sawa, mimi niko mimi ni strong mimi. Mimi bwana nimeokoka. Wewe tabia umeokoka. Tukute kwenye situation ya Daudi. Daudi yuko pale na mke wa Potifa. Anamwambia lala nani? Alafu mke wa Potifa mwenyewe, wewe fikiria mtu atajiri unafikiri atakuwaje? Yusufu atakuwaje? Haleluya, atakuwaje? Mtu wa umelala. Lakini Yusufu alikuwa na Mungu, akuangalia pesa, akuangalia cheo, akuangalia chochote, akasema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Akakimbia, akaacha kila kitu. Lakini wewe nakwambia pesa tu kidogo, viazi chips tu vya pale Mbeya, tayari unakuta umeshafanya mambo ya ajabu. Ice cream tu, ice cream tu unafanya mambo ya ajabu. Unamkana Yesu. Unauza uzao wako wa kwanza. Esau aliuza uzao wake wa kwanza kwa dengu, kwa dengu, kwa chakula. Kama una hela, ndio nakwambia tafuta hela ndugu yangu. Tafuta hela, usiniangalie kwa huruma. Tafuta Sikiliza vizuri, unaweza ukawa na uwezo wa kuomba sana na upako sana, lakini kama huna pesa ushawishi wako unapungua. Sio je tu, hata mimi mchungaji tena jamani, wakati mwingine mimi sasa hivi hatuna watu wengi. Ili somo angekuwa anahubiri mtu mwingine hapo ungeshangaa. Haleluya. Nisikilize vizuri. Nisikilize nikwambie. Kama uona upako sio shida. Na msikiza kumalizia sentence. Hata ufunge siku 40. Uwe na uwezo ukisema pepo kwa kidole hivi kinatoka. Kama una hela, shetani ana shida na wewe. Kaenda kwa kuachia. Ndio maana nahubiri somo hili napomalizia. Nisikie vizuri, shetani anahakikisha watu waliookoka wanakuwa hawana hela. Namalizia. Hawana jamani, hela. Hivi kinawasumbua watu wengi waliokuwa ni jamani, sio hela. Umaskini. Ndio sisi tupate umaskini eti. Halo. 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 Mimi nikafanya utafiti Mama Tariki. Walokole kwenye kuimba ruka ruka shangwe shangwe wanaimba hawana shida. Waambie waabudu. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote we. Sasa anataka mwili hivi, nilipotoka nyumbani sijalipa kodi, baba mwenye nyumba, oh mwenye mwili, watoto wote wamerudishwa ada, itakuwaje? Je, kuna gumu lolote hivi? Nikitoka hapa tunakula nini mchana? Usilo liwe. Unafikiri labda ameshuka, kumbe ni mawazo yeye mengi anapiga ukunga, kumbe ni mawazo. Unasema roho ameshuka, hajashuka roho. Mtu anaona haya hali ni tete. Unasema Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Haleluya. Hey, haleluya tena. Huwezi, acha mchezo. Ona hujui utakula nini, unafikiri mchezo. Yaani kweli unaabudu kweli, mtu anaangalia mchana akitaeleweka. Na mwingine unakuta usione kwamba unaambia nyosha mikono, anyoshe mikono. Kwa nini kikwapa hapa kimechanika hapa? Akinyanyua hivi unaona, mbona unashangaa jamaa itakuwaje? Kikwapa kimechanika. Siku moja mchungaji mmoja aliamua wapige magoti namna hii, wapige magoti namna hii. Sasa kumbe mwenzako kupiga magoti anataka kupiga kwa sababu huku kiatu kimetoboka huku. Sasa unapiga magoti. Kaya mzungu alipomuona kiatu kimetoboka, akaenda kamlia kiatu. Kaya mambo mengine unataka kufanya kwa sababu unaogopa. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Mimi kwambia ukutane na mchungaji ambaye ananuka kikwapa, mtu ananuka kikwapa, alafu unashangaa na kuombea. Mimi nakwambia unashangaa ni pepo limetoka, kumbe ni hewa. Halo. Nasema tena halo, mimi nataka unielewe. Nasema nitaeleze, nataka kumalizia vyanzo. Kaya Mungu achukie kitu. Kama nguvu zako leo kwambia mtu yeyote asije kwambia hivi mnahubiri una utajiri kwa sababu ana pesa. Ndio maana hataki kusikia haya. Shetani hataki kusikia haya. Anataka uendelee ndani ya kufundisha kwamba utajiri na fedha haitakuja kwa kuondoa, kwa kuwekwa mikono, kwa kupakwa mafuta, kwa kuwekwa chumvi, haitakuja hivyo.
Niombe kwa ajili yako. Hauna mtaji, unaona unahitaji mtaji. Kimbia mara moja mahali hapa. Nasema kimbia mara moja. Ninaona watu wanapokea mitaji, ninaachia mtaji. Kimbia mara moja, weka mikono yako juu. Nimezoea kuombea mapepo tu, lakini wakati huu nataka niombe roho. Kimbia kama una mtaji. Yawezekana unafanya kazi lakini unahitaji kufanya biashara, bali naomba mahali hapa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, naachia neema, naachia neema. Hakuna mtu kwenye kanisa hili atakuwa hana kazi. Hakuna mtu kwenye kanisa hili atakuwa hana kipato. Na hakuna pepo wala shetani, hakuna cha babu wala mizimu ambaye itakayezuia. Ninaomba, omba, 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 omba. Ninashaomba ni Bwana akupe neema. Yasha upako wa utajiri, yasha upako ya kuomba, iachie, iachie, iachie. Achia watu wako kwanza leo, waanze kufanya kazi wakapate hela. Rika mama, kila mmoja ombe, kila mmoja ombe. Hata kama una kazi, kila mmoja ombe. Ninaomba kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo roho inayokukamata kuanzia leo, ukafanikiwe, mikono yako ishike pesa kuanzia leo. Pokea mtaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa Yesu, pokea mtaji, pokea kwa Yesu, pokea mtaji, pokea. Bwana akupe neema, mikono ikashike fedha. Pokea kwa Yesu, pokea mtaji, pokea fedha, pokea uwezo wa kushika pesa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushika pesa kwa jina la Yesu. Pokea neema, inaachia neema ya kufanya biashara kuanzia leo. Kile kinachokushika, kile kinachokukamata, kile kinachokuzuia kwa jina la Yesu, kiachie sasa, kiachie sasa, kiachie sasa, kiachie sasa. Nakemea kila laana, kila mikosi, kila chochote dhidi yako. Pokea neema, pokea neema, pamoja na biashara, kila unachokifanya kikafanikiwe. Pokea kwa jina la Yesu. Ninaachia neema, ninaachia neema. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea na uzee wako. Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kazi, pokea mtaji, pokea kwa Yesu, pokea mtaji, pokea kazi, pokea kwa Yesu, pokea mtaji, pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea mtaji, pokea kazi kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema, pokea mtaji, pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea mtaji, pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea mtaji, pokea kazi kwa jina la Yesu. Kila laana inakuzuia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka, toka, toka Yesu. Achia, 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 achia. Kila mara, kila mara moto, kila mara moto, kila mara moto, kila mara moto, kila mara moto. Pokea, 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 pokea mtaji, pokea kazi, pokea kwa Yesu. Kila mara kuzuia, kiachie, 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 moto, moto, pokea kwa jina la Yesu. Achia kijana huyo, achia kijana huyo, achia pokea. Kuna ngoma inatoka, inashuka juu yako, inaachia roho ya kupata hasara, roho za ajali inazing'oa kwa jina la Yesu. Pokea, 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 kila unachokifanya kikafanikiwe. Pige Bwana makofi, pige Bwana makofi. Rakababa shanda na baba. Rika mama. Wewe ni mfanya biashara ambao unafanya, sogea mbele. Na wafanyakazi wote sogea mbele. Mara moja kimbia, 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 mfanya kazi, fanya biashara, kimbia. Nataka niombe kwa ajili yako. Kama ni mfanya kazi, kama ni mfanya biashara, nataka niombe Bwana aongeze mtaji wako. Nataka niombe ukapandishwe cheo. Wengine muende kwa biashara zenu zikakue kwa jina la Yesu. Kuna neema asubuhi ya leo, kuna upako asubuhi ya leo. Rika mama mama robo shakaraba, hata unafuatilia kwa njia ya mtandao, ninaomba kwa jina la Yesu. Mama, ninaomba kama Jumapili ulivyoombewa na leo umeombewa kwa jina la Yesu, pepo ya ushikilia, pepo na magonjwa, sikiliza, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya. Roho ya mauti toka chini mama huyo, niachia sasa biashara zake, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Kuanzia leo presha mwisho, kuanzia leo sukari mwisho, Pokea, pokea, pokea.